Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba yatamsaidia mtu kupata khushu'i ndani ya swala, na tulielezea baadhi ya masahaba kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikikariri aya, na maana kuikariri ni kwamba apata maana nyingine, sio tuseme ule msemo wa Kiswahili hukariri kama kasuku, la, sababu kasuku hata lile alisemalo mara ya kwanza huwajui maana yake ni nini, lakini hawa walikikariri kwa ile test na ladha waliokuwa wakiipata ndani ya ile maana ya ile aya, ikabidi wachukue ili wapate kuzingatia haya maneno yanayosemwa, vipi mimi na maneno kama haya. Kwa hiyo ni moja yenye kusaidia kuikariri ile aya, kupata kujua ladha ya yale unayoyasoma. Kadhalika katika kitu kitakachokusaidia kwa kupata khushu'i ndani ya swala, atajawubu ma'al ayat. Kuna tulizungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani kwa kuwa yeye aielewa zaidi, hakuna aelewao kama yeye. Ilikuwa akireact na hizi aya. Kukifika mahala pa kuomba huomba, kukifika mahala pa kujilinda hujilinda, kukifika mahala pa kuitikia huitikia. Sasa moja katika sehemu yatakiwa watu waitikie ni wakati imamu anaposema waladhdallin. Ni sunna yeye imamu aseme amin, na ni sunna maamuma waseme amin. Kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha amana al-imamu, imamu anaposema amin, fa aminu, na nyinyi semeni amin, na ni amin au amin, sio amina. Amina ni wenye kukusudia. Amin maana yake jibu dua yangu. Pale unaposema amin ni kilma kina maana istajib duai, jibu dua yangu. Maana yake wewe pale umeomba, umemwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, e Mola tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao kwamba wewe umewaneemesha, ambao aliwataja kwenye aya nyingine, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Na mimi nakuomba uniongoze njia hiyo ya hao watu uliowaneemesha, ambao ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, sio wale ambao wewe umewakasirikia, wala sio wale uliowapotosha waliopotoka na njia yako. Kisha ndo mwambia amin, yani jibu dua yangu ya Rabb. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, imamu anaposema amin, na nyinyi pia semeni amin. Kwa hiyo hatuwezi kujua imamu amesema amin ila kwa kutoa sauti. Fa aminu, na nyinyi semeni amin. Kwa nini? Asema fa inna man wafaqa ta'minahu, fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina imamihi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule atakayeafikiana amina yake na amina ya imamu akaleta pamoja, basi husamehewa madhambi yaliyotangulia. Na hapa kuna malhmah basit, kuna uzunduzi mfupi sana. Yatakiwa ukishakufika waladhdallin, kuna sakta yaitwa sakta tanafus, kunyamaza ili kwa ajili ya kuvuta pumzi, sio wewe ujifanye una pumzi sini waladhdallin amin. Twajua una pumzi sana, lakini ni uzuri unyamaze, waladhdallin amin. Lakini sisi tumekuwa wafuata vijana, manake vijana imamu akianza ile waladhdallin na wao amin, Yatakiwa wala dhalin, imamu avute pumzi ndio aianze na sisi tuanze na yeye amin. Ni sunna imamu alete amin na ni sunna maamuma walete amin. Sawa ikiwa ni ndani ya swala ukisoma Fatiha, sawa ikiwa ni nje ya swala ukisoma Fatiha, ni sunna ulete amin. Sawa ni ukisoma kwa dhahiri, sawa ukisoma kwa siri, sawa wewe ni maamuma, sawa wewe waswali peke yako, umesoma peke yako, walallalin, sema amin tu, hutosema kwa sauti, utasema kama ulivyosoma ile Qur'ani. Ila ikiwa swala ya kuswaliwa kwa sauti na imamu amesoma kwa sauti, ni sunna na sisi tuinue sauti kwa kuileta ile amin. Kwa madhehebu ya Imam Shafi ni sunna na Ahmad bin Hanbali ni sunna, wengine wametofautiana. Kadhalika ni sunna tajawubu ma'al imam, imamu anaposema samia Allahu liman hamida, ni sunna maamuma waseme rabbana lakal hamdu. Bal imethubutu katika hadithi iliyopokewa na Rifa'ata bin Rafi'i Az-Zarqi asema kunna nusalli yawman ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tukiswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Falamma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, alipoinua kichwa chake katika rukuu, qala sami'a Allahu liman hamida, Mtume alisema sami'a Allahu liman hamida. Na hapa utakaojua kwamba Mtume walimsikia ndani ya swala kwamba akitoa sauti, wa ila hangeweza kusema Mtume amesema samia Allahu liman hamida ikiwa hawakumjua. Manake angeelezea hadithi hivi, Mtume ametwambia mukiinuka semeni. Tulikuwa twaswali na Mtume, alipoinuka alisema, manake tulimsikia akifanya nini? Akisema samia Allahu liman hamida. Faqala rajulun waraahu, kuna mtu akasema nyuma yake, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ni sawa ukisema mil'a kwa fataha na ni sawa ukisema mil'u kwa dhamma. Mil'u samawati na mil'a samawati zote ni sawa kinahau. Sasa huyu bwana alisema rabbana lakal hamdu hamdan, akaongeza hizi ni vilma alivyoongeza yeye huyu bwana, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hivyo viliongeza mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd. Falamma nsarafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali, qala manil mutakallim, ni nani aliyosema maneno fulani? Yale maneno manake yeye ameyasema na Mtume yuwaswali mpaka Mtume akayasikia. Mtume akauliza sallallahu alaihi wasallam, nani aliyosema maneno kama haya? Ule bwana akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe kwa nini kusema jambo mimi sijakwambia? Alimwambia, raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyan yaktubuha, nimeona zaidi ya malaika 30 kila mmoja akimbilia kuandika thawabu zake. Ni neno Mtume hakumfundisha kumwambia sema hivi, yeye mwenyewe amelicreate ndani ya swala. Hapa tunataka tufahamu kuna maana makubwa sana. Huyu bwana hakuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mukiinuka kwenye rukuu semeni rabbana lakal hamdu hamd. Hakuna hadithi iliyoko, ni Mtume alimsikia mtu akiyasema. Mtume akauliza nani aliyosema hiyo? Manake kama ilikuwa amewaambia ungeuliza we. Wewe umewafundisha watu semeni kitu fulani, watu wakasema, utawauliza nani aliyosema? Lakini huulizi ila ni baada ya mtu kusema jambo ambalo wewe hukuwafundisha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakumkataza kumwambia wewe, si ungoje mimi nikufundishe, mbona waleta zako zako chembe cha lugha ya kisasa, mbona watia yako kwenye dini?
Lakini Mtume swalla sallam aliliangalia hili neno ni zuri si zuri, lina maana mazuri halina. Hakumwambia wewe huningojee mimi nikakufundisha, wewe weta usulifu wako ndani ya swala. Bali Mtume swalla sallam akampongeza akamwambia, nimeona malaika zaidi ya 30 wote wakimbilia ni nani aandike thawabu zake. Hadithi yenyewe imepokewa kwenye Sahihi al-Bukhari. Sasa utaona kwamba sahaba ameleta kitu hakukisikia kwa Mtume, lakini kile kitu chenyewe kilikuwa ni kizuri, Mtume swalla sallam akakikubali. Ndio likawa ni sunna, ukiinuka katika rukuu useme Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Na kuna hikma sana katika neno samia Allahu liman hamida. Ujue hakuna mahala Mwenyezi Mungu asema asikia kama ukimhimidi. Ni maana Mungu apenda sana kuhimidiwa, kushukuriwa. Samia Allahu liman hamida. Sisi tukiinuka kwenye swala hatusemi alhamdulillah. Kwa takiwa tuseme alhamdulillah kisha ndo tuambiwe Mungu amesikia ukihimidi. Sisi tunasema Allah samia Allahu. Sasa mimi nimemhimidi wapi? La, ujue wakati wowote wewe hakuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakisikii, lakini anachokisikia zaidi ni wakati unamhimidi wewe. Kwa hiyo ishi maisha yako kwa kuwa wewe wamhimidi Mola wako. Umeinama, Mungu akakupa uwezo ukainuka, muhimidi yeye. Alhamdulillah. Si haba wangapi anamawa akaenda moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.